Karibu mtazamaji katika hii kipindi yetu ya Nipashe. Nimetembea katika kaunti hii ya Kiambu na ningependa kusikia maoni ya wanakijiji wa hapa kulingana na ugonjwa huu wa corona ambao umesitisha tohara ya vijana mwaka huu. Ningependa kusikia toka kwa mmoja. Ningetaka kusikia maoni toka kwa mwanakijiji mmoja hapa, ndio twende kwa mwingine. Habari?
Ah, salama sana.
Huku ni kijiji hichi kijiji chaitwaje?
Hii kijiji yote huku kunaitwa Dubs.
Dubs ndio wapi?
Ah, si ni hapa tu Dubeli.
Sasa ningependa kuuliza unipe maoni yako kulingana na mwaka huu ambao tohara umesongezwa mpaka mwaka ujao kwa sababu ya ugonjwa wa corona.
Dubeli kwa Kiambu. Kwanza wacha kwanza niseme majina kwa sababu gari ambayo ina nambari ni ya mwizi. Mimi hii kijiji najulikana kama Josee Ule Mslim. Mimi ni mkulima hapa. Nimelima sana, unaona kama hii mandizi. Niko na shamba huku nusu eka.
Naam.
Mimi ni mkulima ule mkubwa, niko na nusu eka, nimepanda miwa, nimepanda ndoma, nimepanda, ninalima kuku, ninalima nguruwe, ninalima hadi ng'ombe.
Ningependa kuuliza maoni yako kulingana na tetesi ambazo zimekuwa kwamba tohara itaahirishwa mwaka huu kutokana na ugonjwa wa corona.
Hiyo habari vyetu nilisikia hivi tu nilihuzunika sana. Kusikia huu mwaka ati kutakuwa na tohara ya wavulana.
Naam. Naam.
Kwanza ni hii. Hawa wavulana wakiwa nyumbani, kazi wamekuwa tu wakiiba kwa shamba yangu.
Naam.
Wanaiba miwa, wanaiba ndoma, wana mandizi, kuna ingine mandizi ilikuwa imekuwa pale wameiba.
Naam.
So mimi ningeomba serikali, wazee wa kanisa wa make sure hawa vijana wamepata tohara, kwa sababu wasipowapasha tohara mwaka huu ni kama kupostpone wizi mwaka ingine. Juu unaona ukiwapasha tohara wanaacha ile utoto ya wizi, wanakuwa watu wakubwa, wanaacha kuiba. Lakini sasa ukisema tena tohara ni mwaka ingine tena 2021, wataendelea kuniibia mwaka, hebu niambie mwaka ingine mzima nikiibiwa tena.
Naam. Asante sana. Tungependa
Oh, at you love me. Oh, love is blind.
Hujambo? Hujambo? Hujambo?
Eh?
Hujambo? Ningependa uweze kutoa kichwa simu ama headphones kwa kichwa.
Eh, eh, ah, yes.
Waitwaje?
Mimi naitwa Mbogi.
Mbogi ndio nini?
Mimi naitangwa Mbogi Mustoki, Mbogi yani ni jamaa. Yani unaelewa Mbogi yani bana.
Kuna tetesi ambazo zinaendelea kwa sasa hivi.
Tetesi?
Kuna tetesi ambazo zinaendelea kwa sasa hivi kulingana na ugonjwa wa corona ambao umekithiri nchi hii.
Eh. Eh.
Imesemekana kuwa upashaji tohara wa vijana umeweza kusitizwa mpaka mwaka ujao.
Eh. Eh.
Hebu nipe maoni yako kulingana na zile tetesi zinaendelea. Maoni yako ni yapi?
Yaani unataka kusema ye astahiliwi?
Imeweza kuahirishwa mpaka mwaka ujao.
Oh, tumeisha. Sasa kwa barabara tutateresa. Unajua kitu ya kwanza, kihe na choo. Wameweka heshima vizuri. Vizuri, kihe hawezi enda choo kwa barabara ikiwa. Sasa naomba serikali ingilie kati kabisa. Hii yes sitailiwe sitoke. Juu hii sitaharibu nchi. Kihe na choo. Unajua ni kusema nini wewe kihe na choo? Eh?
Naam.
Mimi naona wacha yes sitailiwe, wacha sitailiwe. Eh.
Kwa hivyo maoni yako ni isiweze kusitishwa.
Isisitizwe, ikisitisizwa yes itanini sana.
Naam.
Eh.
Asante sana.
Eh.
Kwa majina naitwa Jemore Mfupi. Tupatane.